Vijana nchini wametakiwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitalii na kujua historia pamoja na utamaduni wa Kizanzibari, sambamba na kuitangaza Zanzibar nje na ndani ya nchi, ikifuatiwa na siku ya utalii duniani kwa kutimiza dhana kuu ya serikali ya uchumi wa bluu. Ameyasema hayo mwenyekiti wa taasisi ya Zanrism Badru Suleiman Badru alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko katika ukumbi wa hoteli ya Emerson Spice iliyopo wilaya ya Mjini Unguja.
Utalii ndani ya Zanzibar ni muhimu sana kwa sababu unachangia asilimia 80 ya fedha za kigeni, lakini pia unachangia pato la taifa kwa ujumla na ni sehemu kubwa sana. Kwa tumeona tulifanye hili siku ya utalii duniani ili kuwahamasisha Wazanzibari na kuwahamasisha Watanzania kujikita katika swala la utamaduni na swala la utalii na kuvilinda na kuvipenda vivutio vyetu vya utalii ili sisi tunavikuta na wanaokuja sasa wavirithi na tuweze kuendelea kuvitumia kuweza kuingiza mapato ndani ya nchi.
Nao waandishi wa habari waliohudhuria katika hafla hiyo hawakusita kuuliza maswali kwa Kamisheni ya Utalii kwa upande wa mashirikiano na mapato kwa upande wa serikali.
Utalii wa ndani. Na kamisheni yetu tunaielewa kwamba haiko leo, jana wala juzi, ina miaka mingi sana, lakini bado inaonekana Wazanzibari kimsingi hatujaamka na swala zima la utalii wa ndani. Kamisheni hii inachukua juhudi gani za makusudi kuhakikisha kwamba kupitia hizi jumuiya binafsi zinazojishirikisha katika masuala ya utalii kumsaidia yeye kiungo cha serikali katika swala zima la utalii, kuona kwamba kutoka hatua hii kuendelea mbele utalii wa ndani unahesabika ni moja kati ya pato la serikali kama wajibu wa taasisi hii inavyotakiwa kufanya?
Akijibu maswali ya waandishi hao, Nassor Mohamed Nassor kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar alikuwa na haya ya kujibu.
Kwa sababu kama serikali yetu inavyosema, taasisi za nje ambazo zenye uwezo kuendesha shughuli zima za kiuchumi. Kwa hivyo kama sisi kamisheni tumechukua maelekezo hayo na tunatoa ushirikiano kwa taasisi zote za nje ambazo tayari zinataka kufanya lengo la kuhamasisha na la kuendeleza na kusimamisha utalii, kwa sababu utalii Zanzibar ndo kama tunasema ni sekta mtambuka. Kwa hivyo lazima tuwape support kwa hali ya juu ili tuone tunaendelea vipi na utalii wetu.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu. Elimika zaidi.